Leo hii nimechukua uamuzi ya kwamba tufanye mkutano wa hadhara hapo Isulu Primary School wiki hii tarehe 19 on Friday. Jukumu ya hii mkutano ni kwamba tumekuwa na tetezi kuhusu sekta ya gold mining hapa Ikolomani constituency, Shinyalu constituency na Lurambi constituency, wakiwemo wale ambao ni players pale Shikalagala, pale Rosterman, kule Lirembe, kule Masienze, kule Malinya, kule Shibeye, kule Shitoli, kule Isulu, kule Bushiangala, kule Malimiri, wote wana tetesi moja kwamba maneno ya hii sekta haiwapendezi kwa sababu kuna makosa tosari upande ya pesa yenye wanalipishwa na county government, kama wale ambao wanashuka chini kwa yale mashimo wenye wanalipishwa, kama wale ambao wananunua mchanga wanalipishwa, wale ambao wananunua gold, na kuna tetezi kuhusu malipo yenye inatolewa kama cess kwenda kwa County Government of Kakamega. Kisha kuna yule mwenye amekuwa hapa anaitwa Shanta gold miners or whatever they call them. Hiyo Shanta, wafanyikazi wanalia vile wanalipwa, wengine wanalia kwamba Shanta imekaa hapa miaka zaidi ya miaka 15 hawajawahi elewa ni nini wanafanya, kwa maana mara kwa mara wanaambiwa kwamba hawa wana Shanta bado wanafanya exploration. Sisi kama viongozi tumeanza kujiulizwa hiyo exploration itakaa miaka 15 na wakati wa gold mining itachukua muda gani? Nimeitisha mkutano kupitia kwa nguvu yangu ya oversight ya the Senate of Kenya. Ningependa wafuatayo wahudhurie. Tumealika gavana wa Kakamega na department yake ambayo inahusika na maneno ya gold mining. Tumealika MP wa Ikolomani, MP wa Lurambi, MP wa Shinyalu na MCAs wote kutoka Lurambi, Shinyalu na Ikolomani. Tunataka tufanye mkutano mzuri plus all stakeholders so that tumalize hii maneno once and for all. Wananchi wamekuwa wakilala wakihofia kwamba kuna mpango wa serikali ya kuwahamisha. As a leader in the government of President William Ruto, ninajua kwamba serikali haina mpango wowote wa kuhamisha watu. So hii mpango yenye inatia watu wetu mlio, ninataka tuizungumze siku hiyo, tujue mwenye hiyo mpango ni nani na tueleze anataka atoe watu wetu kwa nini na anataka awapeleke wapi.